Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Karibu kwenye Sunday News ya CVC TV. Mimi naitwa Daudi Ruben Mayala, ikiwa leo ni tarehe 17 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2024. Leo pia ndani ya Sunday News tumepata nafasi ya kupiga story ama kuzungumza na moja ya watu ambao kwa mara ya kwanza leo walikuwa wanaingia kanisa la AIC Chang'ombe. Karibu sana.
Asante, asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa majina yako unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Arois Sazia, natokea Tabora na ni mara ya tatu kuja kuabudu mahali hapa, na pia nimefurahi na huduma za hapa kanisani, lakini pia na mahubiri ya mchungaji mgeni kwa siku ya leo juu ya utoaji pia. Lakini nimebarikiwa sana na kwaya zetu za hapa kama vile Neema Gospel, CVC na kwaya zingine. Nimependa sana huduma inayofanyika pia, lakini utaratibu wa huduma na ibada ya leo kwa kweli imechangamka sana sana sana, japokuwa sisi wageni joto linatuathiri sana, ndio maana hatuwezi kukosa leso kama namna hii.
Okay, tuende kwenye somo la leo, somo la utoaji. Kwa namna moja ama nyingine, ni kwa namna gani unaweza kulizungumzia? Ni kwa namna gani limeingia kwenye moyo wako somo kutoka kwa mchungaji?
Somo la utoaji ambao limehubiriwa leo na mchungaji limeingia kwenye moyo kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu nimeshaona watu wengi hawazifikii baraka za Mungu wakiwa hawafanyi sadaka ya utoaji. Utoaji una faida nyingi sana. Kwa mfano, ukiwa unamtolea Mungu au unatenga siku unaenda kutoa chochote kwa watu wenye uhitaji kama walemavu, lakini pia watoto yatima, yani kuna baraka Mungu anazishusha juu yako.
Ndio.
Unaona kuna vitu tu vinanyooka, Mungu anakunyoshea, kwa sababu huwezi kutoa kama huna, na ili uwe huna, ukiwa utoe huwezi kuwa nacho. Yani siku zote utakuwa huna, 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 huna. Lakini ukiwa unamtolea Mungu sadaka mbalimbali, unatoa Mungu kwa watu wenye uhitaji, unatoa sadaka kanisani, unajitoa kwa namna moja au nyingine, basi Mungu anakuwa anakupandisha viwango na viwango.
Okay, sawa. Tukiacha somo la leo la utoaji, nataka uniambie pengine vitu vitatu au viwili ambavyo kwa namna moja ama nyingine umefurahishwa sana na ibada ya leo ya tarehe 13 ya mwezi huu.
Kwanza leo nimefurahishwa sana kwa utaratibu wa ibada. Nimefika pale mlangoni, nilikuwa nimechelewa, niwe mkweli, nilikuwa nimechelewa, nikaambiwa panda kule juu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nikawa nimetambua pia kumbe wachelewaji pia kuna muda tunatakiwa tuwe kule juu. Lakini mimi nimefurahishwa na kwaya na mahubiri na neno alilotoa leo mchungaji mgeni.
Okay, sawa. Nipende kukushukuru sana na nikukaribishe tena kwa mara nyingine Jumapili ya wiki ijayo.
Asante.
Hii ni Sunday News ya CVC TV. Endelea kubaki nami. Tayari ibada imemalizika hapa AIC Chang'ombe, na kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, kila Jumapili huwa tunafanya Sunday News kuhakikisha tunapata story ama tunapata maoni mbalimbali ya waumini. Na tupo na mama yetu hapa. Mama yetu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na unaitwa nani mama na unatokea wapi?
Naitwa Rahab Joseph, natokea Mbagala, nasali Chang'ombe AIC, lakini pia ni mwanakwaya wa AIC Chang'ombe. Nashukuru Mungu, ibada ilikuwa nzuri njema. Tumefundishwa neno zuri na mchungaji, tumefundishwa mambo ya kutoa sadaka, kujitoa, kutembea na
Ndio. Ndio. Na tuzungumze moja kwa moja pale kwenye utoaji. Ni vitu gani wewe leo vimekugusa zaidi kwenye utoaji pale mtumishi wa Mungu alipotuambia hili neno?
mtumishi wa Mungu amefundisha utoaji. Ukiwa unatoa unatembea na baraka za Mungu, unakuwa unabarikiwa.
Ndio.
Ukiwa unatoa, Mungu ipo siku moja anakuja na kubariki pia na kuzidishia. Yaani kumbe kutoa ni kubarikiwa na Mungu pia.
Unawaahidi vipi ama unawaambia vipi watu ambao kwa namna moja ama nyingine hawajahudhuria ibada ya leo? Ni vitu gani ambavyo umekosa na nini ambacho unawaambia?
Yaani ibada ilikuwa nzuri sana, ibada ilikuwa njema, ilikuwa ya utukufu. Tumefurahi, kila mtu ametoka na amani, kila mtu amevuna alichofundishwa na mchungaji. Yalikuwa mafundisho mema mazuri.
Okay, karibu sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa CVC TV, kama ambavyo unatazama, kama ambavyo unaona, ibada tayari imeshamalizika, na hapa tunachokifanya tu tunazungumza na baadhi ya watu, pengine tuone kwa namna moja ama nyingine watu hawa wamefurahi nini ama wamefurahishwa na nini kwenye ibada ya leo.
Mimi naitwa Eva Moses, natokea Mbezi.
Unatokea Mbezi. Ibada ya leo, vitu gani ambavyo vimekugusa zaidi?
Ibada ya leo kwa kweli binafsi imenibariki sana, na ukizingatia pia wakati wa neno Tumeweza kuhubiriwa sana mchungaji kuhusu habari ya utoaji. Watu wengi kweli tunakuwa tunakosea kwa sababu tunakuwa hatutoi kadri Mungu anavyotaka. Kwa hiyo basi baada ya leo ilivyonigusa ni kwamba nimejifunza namna ya utoaji, jinsi gani ya kumtolea Mungu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo basi tunapaswa na tunahimizwa sana kuzidi kuwa watoaji katika ibada zetu za kila siku, sio kanisani tu, hata huko mtaani pia, jinsi ya kusaidia watu, kusaidia yatima, kusaidia wahitaji wote. Tukiwa tuwasaidie kwa namna tofauti sana.
Kuna hii dhana ya watu wengi ama baadhi ya watu huwa wanakuja kanisani kwa lengo la kuja kuangalia kwaya tu, yakifika mahubiri wao wanakimbia. Kwa kweli hii dhana unaizungumziaje?
Hiyo dhana mimi kwa kweli binafsi huwa inaniboa, inanikwaza kwa sababu kweli ni baadhi, yani kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa hawaenendi, yani wanaenenda ndivyo sivyo.
Ndivyo sivyo, okay.
Wanakuwa wana kweli kipindi cha nini cha kusikiliza neno la Mungu kwa njia ya uimbaji wanakuwa wanasikiliza, lakini kipindi cha mahubiri wanakuwa hawasikilizi tena, unaona. Kwa hiyo kwa kweli binafsi inakuwa inanikwaza, na sisi tunaomba uongozi wa kanisa utafute namna ambavyo watu itazidi, yani namna ambao itazidi kusaidia watu ili waweze kujifunza neno la Mungu.
Ni vizuri kupata chakula cha Bwana, lile neno lenyewe kabisa, maana ndo linalotujenga, ndo linalotusaidia kusimama katika njia iliyo sahihi ambayo ni ya Mwenyezi Mungu.
Tuko na mzee wetu huyu hapa pia naye leo amebahatika kuhudhuria ibada ya leo. Kwanza hongera mzee wangu kwa kuhudhuria ibada hii.
Asante sana, sana sana.
Na Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Unaitwa nani mtumishi wa Mungu na unatokea wapi?
Anaitwa Samuel Samson. Natokea Kurasini.
Unatokea Kurasini. Ibada ya leo ni vitu gani ambavyo vimekubariki zaidi?
Nimebarikiwa utoaji.
Utoaji.
Utoaji. Unatoa kwa moyo wa kupenda, sio kulazimishwa. Jambo la msingi sana.
Ukiacha neno la utoaji, ni vitu gani vingine tena ambavyo vimekufurahisha sana kwenye ibada ya leo?
Nimefurahishwa na watoto wanaosoma, wameimba vizuri nyimbo zao.
Okay, wale watoto wanaosoma NIT.
Wanasoma eti, imenifurahisha sana. Na watoto wa kipindi kile wanamtumikia Mungu, jambo la msingi sana.
Kwa namna moja ama nyingine basi tunataka uwakaribishe tu wale ambao hawajahudhuria ibada ya leo kwa ibada zijazo, kwa maana Jumapili ijayo na Jumapili zingine zinazokuja. Una nafasi ya kuwakaribisha kwa sababu umeona namna ambavyo wewe Mungu amekutendea. Kwa sababu bila kuja leo maana yake ni kwamba usingeweza kulifahamu hili neno la utoaji. Maana yake ambao hawakuwepo pia wameshindwa kujua hiki ambacho kimefanyika siku ya leo. Una nafasi ya kuwakaribisha waje kwa wingi zaidi AIC Chang'ombe kwa ajili ya kupata mafundisho.
Ni kweli mimi huwa naabudu hapa, huwa nakuja mara kwa mara. Na wengine ambao wako nje wakisikia habari hizi waje wasikie neno la Mungu. Ndio jambo la msingi kabisa hapa duniani.
Sawa. Nashukuru, nikushukuru sana na basi nikutakie Jumapili njema.
Amina, asante sana.
Amina. Basi huyo ni mzee wetu pia naye ameweza kutoa maoni yake kuhusu Jumapili ya leo. Na kubwa zaidi tu nataka nikwambie kitu kimoja, wewe mtu ambaye unanitazama na ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa CVC TV. Una nafasi ya kwenda kwenye YouTube channel unaandika CVC TV, usisahau kubonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu, bonyeza alama ya kengele pia ambayo itakupa notification tunapoachia chochote kile, unakuwa wewe mtu wa kwanza kabisa. Hii ni Sunday News na mimi naitwa Daudi Ruben Mayala. Tukutane wiki ijayo. Bye bye.